Mheshimiwa Rais, Rais wa awamu ya tano ndio ametoa msukumo mkubwa wa ujenzi wa kwanza kwa wizara za serikali kujengwa, na akaanza safari ya ujenzi wa ikulu hii. Ni kama nilivyosema, uongozi ni kupokezana kijiti. Umepokea kijiti na kazi ile umeikamilisha, na imekamilika kwa kiwango cha juu sana. Kwa sababu unajua mnaweza mkakamilisha kwa lugha ya kwetu kule mwayangu mwayangu tu, yani haijakaa sawa sawa hivi, ipo ipo tu, lakini kazi ya kiwango cha juu sana. Na kupongeza sana Rais kwa uongozi wako, na wapongeza wale wote waliofanya kazi kubwa ya kujenga hii Ikulu. Mmefanya kazi yenye heshima, mmeliheshimisha taifa letu na mmemheshimisha rais wetu. Mheshimiwa Rais, unafanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Katibu Mkuu Kiongozi ameeleza vizuri. Umepokea miradi mingi mikubwa ya gharama kubwa. Ungeweza kabisa ukasema, na mimi naanza na yangu, lakini hukufanya hivyo. Umesema kila kilichoanzwa na mtangulizi wangu tutakimaliza. Pamoja na mzigo mkubwa uliokuwepo, kazi inaendelea, sote tunaiona inavyokwenda. Iliyobakia sisi na Watanzania wengine wote, labda tu kama mtu ana roho mbaya, ni kukuombea rais wetu umri mrefu, afya njema, ili uweze kuwa na maono yaliyokuwa makubwa kuliko yalivyo hivi sasa. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.